Mungu anataka tuwe viongozi, righteous leaders, viongozi wa haki. Biblia inasema kwamba mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Mithali sura ya 12 mstari wa 26. Asoma kwa sauti. Ni kiongozi cha mwenzake. Kwa maanake mwenye haki ndiye anayeonyesha njia sahihi, watu wafanye nini, watu waishije, eh? Wafanyaje kwenye ofisi fulani. Ukiwa mwenye haki, wewe ni kiongozi wa mwenzako. Kwa hiyo ukikaa pale ofisini, wale wanakutarajia, wale wako gizani, fikra zao zimetiwa giza. Nasema kwamba rushwa huharibu fahamu za watu. Kutoka wameanza kuchukua rushwa, fahamu zao zilishaharibika. They are senseless people, they are heartless people. Hawezi hata kusensi maumivu ya huyo mama anayelia. Lakini ukiingia pale, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, uanza kuleta system mpya ya maisha. Kwa hiyo nikisema uzoefu, nikashuka kwenye mtizamo, tunataka sisi ambao ni viongozi tunaokuja kwenye maeneo na maeneo, lazima tuwe na mitizamo ya juu ya kwamba sisi hatufanikishwi na hivi vifedha vya aibu hivi. Sisi tuna baraka.